Yes, hii hapa ni EATV, EA Radio Digital kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, na mbele yako leo tuna interview na Wanyabi. Official CARPOZA pamoja na OKA MARTIN. Ni wajamaa ambao wanafanya comedy ambazo zinauza sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unafuatilia kupitia peji zao za Instagram, najua utakuwa unafahamu kuhusu hilo. Bana, ni aje nyinyi jamaa?
Fresh, fresh, fresh.
Fresh, fresh bana, Mungu anasaidia.
Fresh, fresh, fresh.
Mungu anasaidia.
Msemaji wenu kwenye kundi ni nani au yeyote tu anaongea?
Yote anaongea.
Yoyote.
Sawa sawa. Mnafanya kazi nzuri sana, zinaenda, zinaitika, watu wanawafuatilia. Idea ya kufanya kama ile kama kiziwi ilitokana na nini na nani aliileta?
Ideas zinapatikana tukiwa tunapiga story. Yaani tulikuwa katika mihangaiko yetu ya story mbili tatu zile. Ikatokea tu unasema ikazalishwa pale pale. Au kwa nini tu afu tunashoot kitu kingine, tukachange schedule, tukaipiga ile kitu. Na bahati nzuri mtaani ikaenda. Ikaitika yani vibaya mno, umeelewa? Kwa vitu vingine ni idea kutokana na stories zetu tunazopiga mbili tatu ndo idea zinazalishwa.
Kuna watu waliamini kama nyinyi viziwi kweli kutokana na mnavyoigiza na mnavyocheza komedi zenu kama zile ya viziwi.
Wengi tu. Usikuta tu pia uliamini hivyo hivyo. Ah, basi umeepuka. Kikombe kimeepuka. Ila wengi waliaminigi hivyo. Walihisi tusikia ni vizuri. Lakini we mimi nasikia.
Sema kwa wageni hususan, ila kwa watu ambao walikuwa wanatufahamu tokea mwanzo ilikuwa sio rahisi kuna nini, kwa sababu ukiangalia pale unaamini, lakini ukija kukutana na vitu vingine tofauti, kwa tayari unabaki kusema ah, kumbe hawa sio wanaigiza. Ah, like that.
Okay, sawa. Nataka nijue chemistry yenu ilikuwaje kufanya nyinyi kazi. Nani alimtafuta mwenzake na ilikuwaje kwa mara ya kwanza?
Ngoja ngoja hapo sasa. Hapo tulichanganya CO2 na oxygen. Unajua kwenye chemistry tukazalisha carbon dioxide baada ya kuchanganya. Chemistry kasema chemistry yetu imeundwaje mpaka tukaja tukakutana.
Umeniacha. Oh.
Kwa hiyo ni CO2 na oxygen ndio ilituunganisha pamoja.
Haikuwa ni CO2 na si mambo ya shule hayo?
Sababu ya shule, ila tuulize Kiswahili labda tunaweza tukaelewana.
Basi sawa.
Okay. Muunganiko wenu wa kufanya kazi ulikuwaje kwa pamoja? Ni mpaka sasa mnafanya kazi kwa pamoja. Idea ilikuwaje na nini?
Ni Mungu tu wanasema akitaka kupa kuandikia barua, kwa walikutanisha pamoja na ilikuwa ni studio kwa jamaa. Huyu jamaa unajua ni rapper toka kitambo. Baadaye mimi nilikuwa nafanya rapping nikaacha nikafanya comedy. Kwa hiyo nikaja nikaichange. Umeelewa? Huyu jamaa nikutana naye studio kwa jamaa mmoja anaitwa Kate P, Mableach wengi wanamjua hivyo. Yule bonge bonge fan tulifanyaga naye clip moja hivi aka-act kama kidogo nani bouncer ambaye miayusho kidogo. Yule mshikaji yeye ni producer wa muziki. Kwa hiyo alikutanisha na mshikaji akamwambia yo na mwanangu anafanya hiki kitu. Kwa tukaja tukamit pamoja ndo tukaanzia pale safari nzima mpaka leo. Ila huyu jamaa angekuwa sio mvumilivu na hiyo uvumilivu ndio mpaka tuishi hapa. Kwa sababu unajua ukifanya kitu ambacho hakikulipi afu na majukumu mengineyo.
Okay. Kinachowachonganisha marafiki wawili na kinawagombanisha marafiki wawili huwa ni pesa pamoja na mapenzi, si ndio? Nyinyi kwenu wawili kuna kitu ambacho kishakugombanisha kati ya hivi viwili?
Hamna. Na sio rahisi. Sasa mpenzi wake huyu mimi atanigombanishaje na huyu? Yeye ni mpenzi wake. Alafu kingine hata hela pia imeshindwa kutugombanisha. Sababu hela huyu jamaa mimi hela yangu. Kwamba yani mimi naweza nikaa na hela lakini hii ina kazi na huyu anajua nina hela. Na nikamwambia nipe hela tena akanipa. Kwa hata hela imefeli kutugombanisha.
Lakini si mshakugombana au mjawahi kugombana?
Hatujawahi kugombana ila tunapishanaga tu kauli.
Yani huyu jamaa
Hivi unajua kugombana mzee, wanagombana kwa Syria huko na nani? Kwa wale ndio wamegombana na Trump.
wakina nani wakina Trump wale wanagombana, sisi hatugombana.
Sisi wale ndio wamegombana.
Mgombanishi ni sisi unajua vikombe havikosagi kuna nilie. Kuna sehemu tu kauli mtu ameamka na mudi mbaya, ila uzuri kwamba tunafahamiana. Kwa hiyo hicho ni kitu rahisi. Yaani wewe mimi kuna wakati mtu una panic kabisa unashikwa na kitu, afu baadaye akwambia acha ujinga, unanunia mimi ili ugundue nini? Unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha hapo. Kugombana ni kupishana tu kauli, lakini sio kugombana.
Unanuna ili iweje?
Mnapokuwa serious sana, yani bwana sasa hivi hatufanyi hizi comedy, tupo serious kwenye maisha yetu binafsi. Sasa nje ya Instagram, nje ya mitandao ya kijamii, labda nje ya YouTube watu wanawafuatilia. Mnapenda kufanya kitu gani? Au mkiwa serious mnakuwaje yani?
Music.
Music, games, muda mwingi ndio.
Music. Kucheza games and hivyo.
Yaani huo ndio na hapo kuna kwa kuna serious kweli tena hapo.
Yaani ukitoa Instagram comedy. Yaani huyu anatutoa kwenye comedy kwa sababu anaamini comedy ni upumbavu.
Serious.
Ndio anavyoamini binadamu. Kwa hiyo ukitoa vile tunafanyaga music kwenye akili. Au comedy au kuchezaga na ni game. Wewe unaonaje hilo?
Ndio nimewauliza, mnapokuwa serious mnapenda kufanya nini? Sababu muda mwingi watu tunajua kupitia comedy.
Kweli kuna mtu kweli anaweza akaamua sasa ngoja sasa leo nimeamka ngoja leo niwe serious.
Anaona kabisa ananuna, uso mkavu, yani aongei na mtu.
Kuna sababu.
Maana nyinyi mshaikuwa serious, labda mmeamka asubuhi mpo serious.
Sababu nafanya
Serious now, we are serious. Haya ndo maisha yetu ya nje na comedy.
Tuko serious bro. Mbona utuoni?
Haya ndo maisha yetu. Tuko hivi.
Oh brother.
Ni hivi tu.
So, wapenzi wenu wanachukuliaje kutokana na kazi ambayo mnaifanya wapenzi wenu?
Itabidi tuwaulize. Itabidi tuwaulize.
Hivi unajua kwamba wanafurahi sana? Wanafurahi.
Alikwambiaga? Mimi itabidi nimuulize, hivi unanichukuliaje wewe?
Utabidi muulize kwa sababu gani? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Angekuacha.
Acha kuvumilia tu, anasemaga mwanamke akaumbwa na huruma kweli na uvumilivu. Sasa anaona ili nikiliacha nani atalipata ili nitateseka duniani kweli.
Inawezekana.
Mimi nitamuuliza.
Umeona mwanangu?
Kwa nini watu wanaona chizi hapo umeng'ang'ania kweli unanichora, atakuwa ananichora.
Nitajitahidi na mimi. Nakubali mwanangu, mimi demu wangu mwenyewe anikubali kweli.
Nitamuuliza.
Okay, wanasemaga hamna kazi ngumu sana kama kumchekesha mtu ambaye alifumaniwa au ameamka asubuhi na madeni. Nyinyi hiyo kazi mnaiweza kumchekesha mtu alifumaniwa au ni madeni?
Sio rahisi kukutana naye. Kwanza mtu aliyefumaniwa anakuaga speed.
Alafu kwanza matatizo ya watu usiingilie.
Si ndio? Kwanza naambia hawa watu sio rahisi kukutana wewe mtu kafumaniwa muda kukutana.
Sikafumania na matatizo yake.
Mwenye madeni sasa eh.
Sanga aache kutafuta hela kulipa deni kweli aanze kuja kucheka.
Utakumbuka muda gani atakushika simu?
Ndio mnapewa sasa huo mtihani, mwachekeshe bwana huyu kafumaniwa, mchekeshe mpaka acheke. Madeni wanadaiwa, mchekeshe mpaka acheke.
Unaambia tulipa deni zako. Umefumaniwa, acha tena kufumaniwa. Hapo hamnaga kuchekeshana kwenye hilo swala. Hata Mungu mwenyewe anaweza akakuhukumu.
Unajua mtu anapoenda kucheka anakuwa kasha, yani ana stress, anaamua ngoja nikamwangalie mtu fulani nicheke. Unajua, lakini huwezi sema mimi naweza nikamchekesha mtu mwenye stress mzee. Yule mwenyewe ndo anajua mimi nikiwa na stress nikifanya kitu gani na furahi.
Bila blaza huyu. Yaani mtu atajua kukutana
Wa Official CARPOZA, hali ya hewa Dar es Salaam joto, lakini Mnyamwezi umepiga koti, umepiga nguo nyeusi, umepiga sijui zulia kichwani, una mindevu kama Rick Ross, Al-Shabaab au ni Al-Qaeda au mimi ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani? Nimekuja na gari na AC. Ni wewe ndo unanipa tabu, unanifanya interview kwenye jua.
kwenye jua.
Nimefanya interview kwenye AC.
Ndio udhalilishaji kweli, tuko kuvumilia tu. Kwa tunaweza tukaondoka twenzetu.
Nikitoka hapa naingia kwenye gari na washe.
Cha kumalizia kwa mashabiki zenu wanaowafuatilia sana kwenye kazi, mnawaahidi nini kwa mwaka 2020 2020? Ushaongea sana.
20 20 20 20 20 20. Tunawaahidi tu waendelee kutusubiria na tuvumilie.
Hapo umewaambia hujatoa waahidi.
Ni waahidi, si ndio waendelee kutuvumilia? Na waahidi tu waendelee kutuvumilia. Kuna vitu vizuri vinakuja. Kiswahili, si unaelewa, ndo lugha yako mama.
Hapo umewaambia, sema fresh.
Umeelewa eh? Ila kikubwa ambacho tunawaahidi ni kwamba huu mwaka ni wa maboresho sana.
Sawa, kwa dakika moja au sekunde 30 nataka mumchekeshe jamaa ambaye anaangalia sasa hivi, maliza bando lake anawatazama nyinyi washikaji kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Dakika moja tu mwachekeshe.
Tunaombeni mcheke tu.
Naombeni mcheke.
Yaani tunaombeni kweli kweli serious.
Tunaomba tuko chini ya miguu yenu.
Hivi mnataka tufanyeje?
Ili mtuelewe, ili tucheke.
Tutembee bila nguo ili mcheke? Sio tucheke, wacheke.
Wape wacheke, mcheke, unajua hivyo.
Tunaombeni mcheke.
Mcheke kweli.
Kweli tutafanya nini?
Tutafanya nini nyinyi msipocheka?
Vitu vyote mnavijua, vitu vyote mnavijua.
Hela, maisha magumu.
Mbona unachanganya?
Si ndio?
Wale wacheke.
Chekeni.
Sio force, kwa vitendo.
Washacheka. Kwani unaona?
Unaona?
Mbona unaingilia maisha ya watu?
You see.
Umeona?
Umeona amecheka?
Kacheka. Mwanangu.
Asanteni kwa time.